Baba, nadhani nimezungumza na mama kitambo kirefu kidogo, lakini sijaona kitu chochote ambacho anakifanya. Zaidi sana amesimama zaidi katika kupinga kuliko kutenda, na kwangu mimi nahitaji mtu aweze kutenda, kwa sababu nataka ndoa. Sitaki kuishi na mwanamke bila ndoa. Baba yangu, Debora amekubali niweze kumuoa. Sikuona kwa nini mama anakataa, na sijui kwa nini mama bado anaendelea kunichagulia wanawake wakati yeye ndo ameniletea athari zote za maisha yangu, na bado sikumlaumu yeye kwa sababu ni upumbavu wangu mimi kama mwanaume. Nilitakiwa nifanye maamuzi yangu bila kushurutishwa ama kuamuliwa na mtu yoyote, lakini nilishindwa kwa sababu mama yangu alinizidi akili. Kwa hiyo mzee wangu uweze kunisapoti katika hili, kwa sababu sasa kama nyinyi wazazi wangu hampo pamoja na mimi katika maamuzi yangu, mnategemea ni nani ambaye atanisapoti? Hamtaki nioe, mnataka nife ama mnataka nini? Niishije mimi? Ama mnataka niwe nabadilisha tu wasichana tofauti tofauti ili iwe furaha yenu? Sijaelewa mzee wangu, na sio kwamba nakukosea adabu kwa kukuuliza maswali hayo, hapana, lakini najaribu tu kutafakari. Baba, wewe ni mwanaume, ungeweza.
Bili, kijana wangu, naona sasa umeanza kukua. Naona sasa kuna wanaume ndani yako, kwa sababu kabla ya hapo mimi na wewe tulikuwa hatuwezi kuzungumza lugha moja kwa sababu ya mama yako. Wacha nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ufanye maamuzi. Sisi wazazi, kwa mtu mzima kama wewe, ni wa kutushirikisha tu. Mi nakubaliana na chochote ambacho unaamua. Kwa sababu gani? Kama mwanaume ameamua maamuzi yake katika akili yake akayaona ni sahihi, sisi ni nani wa kumpingia? Hatuwezi kupinga. Kwa hiyo hata mama yako akisimama kiasi gani, hataweza kupinga hilo, na sioni kwa nini likuumize kichwa kiasi hiko. We unaweza ukaamua kile ambacho unataka kukifanya, mshirikishe. Ha? Ni mama yako, ni lazima ajue.
Sawa baba. Mimi baba, kwa sasa nimeamua kwamba mimi na Debora tuende bomani tukafunge ndoa. Yes, kwa sababu Debora ni mwanamke ambaye mimi nimempenda kwa maisha yangu yote na niko tayari kuweza kuishi naye. Debora hajaja kwa masharti kama walivyokuja kina Hadija, lakini Debora amekuja kwa upendo, na ndio maana ameelewa afya yangu, lakini bado ameendelea kunipenda kwa namna ambavyo nipo mzee. Kwa hiyo mimi naona tu niende bomani. Siku mama akikubali na kuridhia kunipatia hiyo pesa ya na kufanya ama kuwaita watu tukafanya ya kanisa, nitakuwa tayari. Lakini kwa wakati huo mimi kama Bili tayari nitakuwa nimeshamweka Debora ndani na atakuwa harandirandi, mtu mwingine akamchukua. Mzee, mimi najua wewe unajua kitu kizuri. Debora ni mwanamke.
Sawa kijana wangu, mimi nitakusapoti kama nilivyosema. Sasa pia unatakiwa ufikirie ni kitu gani ambacho utakifanya. Sio unakuja unaoa mwanamke, mnakuja wote mnakaa ndani, akipaka lipstick na wewe uko pale unamwangalia, akipaka ile jingine wanapaka kama majivu na wewe uko pale umekaa unamwangalia, mtakorofishana. Bili, kama umekubali wewe ni mtoto wa kiume ambaye umesimama imara, sio yule wa kufatana na mamake makalioni. Hapana, na sisemi hivyo kwa kukosea na kujua kijana wangu, niko tayari kukusapoti, nikupe kitengo ufanye, upate pesa ya kula wewe na mke wako. Sio una kazi ya kumvizia mamako hapo makalioni umuombe 200 300 vya kwake, na huo ndo utakuwa.
Huyu Bili na baba yake wanaongea vitu gani? Nimejaribu kuteka sikio lakini hata sisikii. Wanaongea vitu gani hawa? Maanake uhakika Bili na baba yake sasa hivi wameanza kuongea. Huyu ataanza kufundishana umalaya, kwa sababu huyu baba yake kama anaweza kutembea na watu ambao Bili analeta hapa nyumbani, anashindwaje kuondoka na huyo Debora? Huyu baba simwamini hata kidogo. Babake Bili yeye ng'ombe aseeki maini, na hicho ndo ambacho kinatokea.
Yaani ni anatarucha tarucha, anatarucha tarucha, anaruka tu. Anaruka tu. Hata fikiri namna gani ambapo anaweza kafa. Kuna tatizo hapa. Mpaka wamekaa wakazungumza. Wakati Pili na babake wakai wakazungumza, kuna mwanamke wanamzungumzia, kuna mwanamke wanahusiana. Kuna mwanamke wanapatilishana. Huyo baba Pili atakuja kufa sawa na kijana wake. Watakuwa marehemu wote. Naishi nyumba imejaa makorokoro namna hii jamani. Ni nini? Kwani Pendo nimekosea wapi? Mbona wenzangu kina Hadija wanang'aa na walikuwa na maisha duni tu? Waliwezaje kumshika baba mkwe mpaka wakapata zile pesa? Pendo, lakini mimi nilienda kwa pupa. Dunia iliniadaa ikanichanganya. Nikajua kila kitu kinaweza kukaa ndani ya mikono yangu. Sasa nimepoteza kila kitu. Huyu mwanaume maisha yenyewe yanaelekea kumshinda. Mlo mmoja kwa siku jamani. Mlo mmoja. Hata uwezo wa kula milo miwili inamshinda. Kweli haya ni maisha. Sasa maisha gani haya? Pendo, nitaishije hivi? Kweli kabisa. Mbona sielewi? Mbona naona kiza huko tunakoelekea? Sioni nuru Pendo. Nimelazimisha kitu ambacho hakifai.
Hainuliwe, ametenda mema. Hainuliwe, ametenda mema. Hey, sikujua kama mimi ningetoka hapo mzima. Yaani nilipoenda kwa daktari, uhuhu, nilikuwa na woga sana. Lakini sasa angalia, kumbe mimi ni mzima. Hii ina maana Mama Hadija peke yake ndo atakuwa na ngwengwe. Ile ni ngwengwe, ndo maana imempandisha kiwewe namna hiyo. Hey, yaani siamini kama Wilfred nimepona. Hii sasa hivi, yaani mtu yoyote akinigusa, hey, naenda kushona chupi la chuma. Chupi la chuma, yaani tena nilikubwa. Yaani sitaki mtu yoyote aniguse. Mwanamke aniguse, ache na cheti cha kupima we. Mimi nina cheti, nimepima. Wananigusa gusa, wanataka kuniua. Yaani sasa hivi, yaani kama nimetoka kwenye makaratasi mpya.
Bro, sasa hizi samahani, naweza nikapata naweza nikapata lotion nzuri ambayo sio ya mafuta kwa sababu ngozi yangu mimi ni ya mafuta. Lotion nzuri kavu na ya mafuta ya maji na mafuta ya nywele katika supermarket yako. Nikiangalia sioni, ndio maana nimekuuliza bro. I'm very sorry. Naweza nikapata vitu hivyo hapa ama ni mpaka niende sehemu nyingine? Mnavyo?
Usijali mrembo, hapa umefika, utapata kila kitu ambacho unakitaka. Karibu, ni shelfu ya nyuma tu hapo ndo ambayo ina kila kitu vya urembo. Najua utapendezwa na utapenda. Eh? Uko mrembo sana. Sawa, twende nikuonyeshe basi uko ambapo vipo.
Seba baba, niko hapa, nitamhudumia Seba. Kwani kuna haja gani ya wewe kumsifia vitu vyote hivyo? Unajua Seba hadi nimeinuka niweze kumwangalia. Ni hiyo miwani amevaa. Seba. Seba, wacha hayo mambo. Unajua ndoa yetu ni changa changa eh. Ni changa changa baba. Seba, usije ukalete kirusi kwenye ndoa. Sikiliza nikwambie Seba. Huyo mwanamke nitamhudumia. Naona unamsifia. Yaani hata mimi mke wako hujawahi kunisifia hivyo. We dada, hii ndoa ni changa changa. Yaani ndo tumeoana juzi tu. Na haka kaduka akatoke hata shilingi 100. Kwa hiyo unaweza tu kaongea kwa kukaza sauti. Kwa sababu hapa akiliwi kitu. Dada, ni bora tu tabasamu, ununue hivyo vitu sharp sharp, kwa sababu haka ni ka supermarket, si unazunguka kila mahali. Kwani kuna haja gani ya kuuliza? Kuna haja ya kuuliza kweli? Ama umeshamuona Seba? Manake watu wakiona tunda limeng'ang'aniwa na wao wanataka.
Mke wangu, kuna kitu gani kimetokea? Mbona unaongea maneno hayo? Huu ni ukarimu kwa mteja, inaitwa a good customer service. Kumkaribisha mteja vizuri, kuzungumza na mteja, mke wangu, hiyo pia iko ndani ya biashara. Ukitaka kufanya biashara nzuri, lazima mdomoni pawe pazuri. Mke wangu, mbona unakuwa unafanya jambo hilo?
Siibiwi, niko hapa, Seba ni wa kwako. Mke wangu, ondoa shaka kabisa katika hilo. Eh? Mpaka sasa unanzalilisha tena kwa mgeni, mteja wetu, mpendwa kabisa. Eh? Na we mke wangu, punguza wivu kidogo mama.
Anyway, kama mke wako hataki uniuzie, sio lazima uniuzie. Okay? Nisije nikaleta mtafaruku kidogo. Nilikuja duka hili, niliona kwamba nimeshazunguka maduka mengine nimekosa, lakini naona kuna shida kidogo. Mnaweza mkakaa mkazungumza. Na by the way, kama hizo product zipo, mwambie tu aniletee, sina shida. Kaka, asante na samahani kwa kukusababishia shida na mkeo.